Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi Desemba 22, na kichwa cha somo kinasema Mwokozi Binafsi. Fungu la kukariri ni Wagalatia 3 fungu la 27, imeandikwa, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Katika siku za kale, Ibrahim, Isaka, Yakobo, Musa pamoja na upole wake na hekima yake, na Yoshua na talanta zake nyingi, waliitwa na kufanya kazi ya Mungu. Muziki wa Miriam, ujasiri na utakatifu wa Debora, upendo wa udugu wa Ruthu, utii na uaminifu wa Samueli, uaminifu usioyumba wa Eliya, mvuto unaoshawishi na unaotiisha wa Elisha, vyote vilihitajika. Hata sasa wote ambao mbaraka wa Mungu umewekwa juu yao, inawapasa kuitika kwa kufanya kazi mahususi. Kila karama inapaswa itumiwe kwa ajili ya kupanua ufalme wake na utukufu wa jina lake. Wote wanaompokea Kristo kama Mwokozi binafsi wanapaswa kuonesha ukweli wa Injili na nguvu yake inayookoa katika maisha. Mungu hatoi maagizo bila kutoa nyenzo za kuyatekeleza. Kwa njia ya neema ya Kristo tunaweza kutimiza kila jambo ambalo Mungu analitaka. Utajiri wote wa mbinguni unapaswa kufunuliwa kupitia watu wa Mungu. Hivyo utukuzwe Baba yangu. Kristo alisema, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Yohana 15 fungu la 8. Mungu anadai ulimwengu wote kuwa ni shamba lake la mzabibu. Hata kama kwa sasa upo katika mikono ya mvamizi, bado ulimwengu ni mali ya Mungu. Kwa njia ya ukombozi na uumbaji, ulimwengu ni mali ya Mungu. Kafara ya Kristo ilitolewa kwa ajili ya ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Yohana 3 fungu la 16. Ni kwa njia ya hiyo zawadi moja ambapo kila zawadi nyingine inatolewa kwa wanadamu. Kila siku ulimwengu wote unapokea mibaraka kutoka kwa Mungu. Kila tone la mvua, kila mwale wa nuru unaowaangazia wanadamu, hata kama wengine hawana shukurani. Kila jani na ua na tunda hutoa ushuhuda juu ya uvumilivu mwingi wa Mungu na huonesha upendo wake mkubwa. Na ni marejesho gani hufanywa kwa mtoaji mkuu? Wanadamu wanafanyaje kazi madai ya Mungu? Ni nani anayepokea huduma za maisha ya wanadamu walio wengi? Wanaitumikia mali. Mali, cheo, anasa za ulimwengu ndiyo lengo lao. Mali inapatikana kwa njia ya unyang'anyi, sio tu kwa kuwanyang'anya watu peke yao, bali pia kwa kumnyang'anya Mungu. Wanaume na wanawake wanatumia zawadi zake kuridhisha tamaa zao za kichoyo. Kila kitu wanachoweza kukikamata wanakitumia kuhudumia ulafi wao na matakwa yao ya anasa za binafsi. Christ Object Lesson, ukurasa wa 301 na 302. Tafakari zaidi. Nawezaje kuepuka kuabudu kwenye madhabahu pacha ya ulaji na ulimbikizaji wa mali?